Hali zenu bana, kufuatana na hii tume ya Babu Chande, Watanzania tusifanywe kama watoto. Hawa wazee hawa wanavyojieleza, yani wanajieleza kwa aibu, ni uongo. Huyo sui Chande na hao wenzake au wazee wote ni waongo. Hivi kweli Watanzania, yale matukio ya Mo 29 tulikuwa tunaangalia wote live. Leo anatokeza mtu anasema waliokuwa wanaandamana ni watu kutoka Gaza, yani tukimaanisha kwamba ni Waarabu. Hata kama kweli kuna ubadilishaji wa video, basi hata hiyo ubadilishaji gani wapo, hata nywele zenyewe tunaona kabisa ni za Kiafrika, eh? Kuna ubadilishaji gani kweli? Zile maiti za Mwananyamala unaweza kuniambia kwamba zile maiti zilikuwa ni Gaza? Maiti za Seketule zilikuwa ni Gaza? Yule mama wa Arusha aliyekuwa anapigwa risasi kwa nyuma na ndugu zake wanazo picha kabisa live, ni Gaza hiyo? Hebu Watanzania, wakati mwingine na nyie mnaokuja kwenye makomenti mnasema kwamba tusilichafue taifa, tusilichafue taifa. Wanaochafua taifa si ni hawa wazee waongo? Na hao wanaoongea hivyo walikuwa majaji. Tuna uhakika gani waliofungwa kupitia mikono yao kama wako salama? Tuna uhakika gani? Leo hii serikali hii ikitoka madarakani, na maana tuhoji sasa waliohukumiwa na Chande na waliohukumiwa na hao wengine ni kwamba hawajahukumiwa kihalali, kwa sababu waliowahukumu ni watu ambao hawafai, ni watu waongo. Ina maana wanaweza wakakubali rushwa. Tusikubali wa Tanzania. Hii ni kudhalilisha. Mtu anakuambia kwamba eti na Ulaya watu wanateka, na penyewe ni janga, limeshakuwa janga la kitaifa. Mtu kama Msigwa anakwenda na support pale, eti ni janga la kitaifa kutekwa. Nyie wenyewe mmewaambia wananchi kwamba asilimia kubwa waliotekwa ni mapenzi. Tunawahoji sasa na nyie. Alikibao alijiteka kwa mapenzi akajinyofoa na kichwa. Mdude wakati anakwenda kutekwa mke wake yuko mbele. Mapenzi gani wakati mtu ni mke wake? Na maana mke wake ndo aliwapigia simu mje mchukue. Pole pole mpaka mama yake yuwe hapo. Alikuwa na mapenzi gani sasa? Alikuwa anapendana na nani? Chaula tulimchangia kwenye Twitter kule. Tulimchangia pesa akapata hela ya kulipa deni la fine, mkaenda mkapita naye. Mapenzi gani sasa? Chaula alienda kugombana na mpenzi wake lini? Watanzania wakati mwingine na sisi tuwe na akili. Hii ni aibu kwa dunia ambayo imeshakuwa pana namna hii. Hii ni aibu. Saizi kuna sayansi na teknolojia. Hivi tuwahoji na nyie watu wa CCM au nyie mnaopiga kelele kila siku. Hivi ile hesabu ya CIG, lile deni, yale madeni na nyie tuwaambie sasa, yale madeni ni AI. Yale madeni ni AI. Yale madeni ni ya Gaza. Madeni yale ni ya Gaza. Shirika la ndege limetupiga pesa bilioni 748 Gaza hao. Bwawa la Nyerere limekula hasara trilioni 1.48 Gaza hao. Wa Palestina. Wale ni wa Palestina. Na sisi tuwaseme sasa kwamba wale ni wa Palestina. Hivi kweli wa Tanzania tukiwaambia Tanzania saizi ina deni la trilioni 110, deni la Gaza sio la Watanzania. Mbona deni mnasema la Watanzania? Wapeni wa Gaza sasa. Hebu jamani, imefikia stage na sisi tuwe kama taifa, tuwe kama nchi ambayo inajielewa, yenye watu wenye akili timamu. Hatuwezi tukakaa tunaongozwa na nchi ambayo wanaotuongoza ni waongo. Kuna maendeleo gani kama wanaotuongoza ni waongo namna ile? Kila kitu Gaza, AI.
Leo mnatuambia asilimia kubwa waliokufa walichomwa mikuki. Nikisema mkuki mingine naanza kusema akijatajwa. Ncha kali maana yake nini? Ncha kali maana yake nini? Ncha kali maana yake nini? Tuelezane basi, ncha kali maana yake nini? Uwezo ukachomwa na kitu butu. Kitu chenye ncha kali na maana ni kitu kilichochongoka mbele. Moja kwa moja tunaipeleka kwenye mkuki. Alafu bado hapo hapo Chande anasema hao waliochoma mkuki wamekuwa wanachoma choma, wanavunja vunja na mifupa. Tuwaulize Wamasai wanaotumia mikuki. Hivi mkuki kweli unaweza ukakuchoma ukakuvunja na nani? Ukakuvunja vunja mifupa? Mkuki unavunja vunja mifupa. Maana anasema watu 260 wamechomwa mikuki na wamevunjika vunjika mifupa. Sisi tunavyojua ukichomwa mkuki saa nyingine unapitiliza tu unatokeza mpaka kule. Kwa sababu ni ncha kali. Kawaida kitu cha ncha kali hakivunji. Kinachovunja chenye ubutu, chenye ubutu. Au kama ni kitu kimeingia kwa kasi sana kama risasi. Sasa mnapotuambia waliokufa ni 500 sijui na ngapi, na waliokufa kwa mikuki tu au na kuchomwa mancha kali 260, na kuna wengine wamekufa vifo vya kawaida. Mmesema kabisa pale normal death. Mmesema normal death, tumekubali. Ina maana walikuwa wanakufa na umri, umri wametimiza miaka 70 ngapi wamekufa. Sasa tukubaliane, hao umri wa miaka 70 wanakufa siku ya uchaguzi tu, hawafagi siku zingine. Tuelezeni basi waliokufa wengine tena hizi karibuni walikufa siku ya uchaguzi tu. Hebu Watanzania tushtuke saa hizi. Tusikubali haya mambo ya kijinga, tusikubali kuendeshwa endeshwa hivi kijinga, tunyanyuke. Huu uongo wa hali ya juu sana. Huwezi ukawaambia watu kwamba waandamanaji walikuwa ni Wapalestina. Maana yake ni nakusudia Gaza. Gaza ni Palestina na Israeli huko asili yao ni weupe. Hakuna mtu mweusi. Kwa hiyo unapotuambia waandamanaji zile maiti za Gaza si nini, mara watekaji hata Ulaya ipo, nyie wazee mmebakiza muda mfupi tu wa kuishi. Muogopeni Mungu. Msitetee matumbo tu kwa sababu labda mmepewa chochote. Msikubali. Watanzania tusikubali. Hii ni kitu kibaya sana katika maisha. Hali zenu bana, kufuatana na hii tume ya Babu Chande, Watanzania tusifanywe kama watoto. Hawa wazee hawa wanavyojieleza, yani wanajieleza kwa aibu, ni uongo. Huyo sui Chande na hao wenzake.